Hivi ni vikosi vya jeshi vya taifa la Urusi, vikosi vinavyojihusisha na makombora ya nyuklia. Taarifa kutoka katika taifa hili la Urusi ni kwamba leo siku ya Jumatano, vikosi vya jeshi la taifa la Urusi vinavyohusika na makombora ya nyuklia vimeanza mazoezi mapana ya silaha za nyuklia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mazoezi hayo yanafanyika katika wilaya za kijeshi za kati na kusini ambazo zinajumuisha jamhuri kadhaa za kaskazini mwa Caucasus. Mazoezi haya mapana ya silaha za nyuklia ya taifa la Urusi yanafanyika siku moja baada ya Urusi kutangaza kuwa zaidi ya meli zake za kivita 300 zipo katika mazoezi ya kijeshi katika bahari mbalimbali. Taarifa iliyotolewa jana na jeshi la Urusi ilibainisha kuwa vikosi vyake vya wanajeshi wa maji vinafanya mazoezi ambayo yana lengo la kuhakikisha jeshi hilo vinafanya mazoezi ya kimkakati yenye lengo la kuhakikisha vikosi viko tayari wakati wote kwa ajili ya kukabiliana na adui. Wakati mazoezi hayo yakiendelea, taarifa pia kutoka nchini Urusi imeonyesha meli zake za kivita zikiendelea na mazoezi ya kijeshi katika bahari Arabia. Katika bahari ya Caspian, mazoezi pia ya jeshi la Urusi yameripotiwa kuendelea, ambapo inaelezwa kuwa zaidi ya meli 20 katika eneo hili pamoja na vyombo vingine vya majini vilikuwa ni sehemu ya mazoezi ya kijeshi yanayofanywa na vikosi vya jeshi la Urusi kupitia jeshi lake la wanamaji. Huu ni mwendelezo wa vikosi vya jeshi la Urusi ambavyo vinaendelea na mazoezi katika maeneo mbalimbali. Hivi karibuni, katika maadhimisho ya siku ya wanajeshi wa jeshi la maji la taifa la Urusi, Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi alisema taifa la Urusi litaendelea kujenga uwezo wa vikosi vyake vya jeshi, wakati huu akitoa msisitizo juu ya jeshi lake la wanamaji. Hata hivyo, kupitia hotuba yake, Vladimir Putin alitangaza na kueleza kuwa ikiwa taifa la Marekani litapeleka silaha katika taifa la Ujerumani, basi Urusi itaanza tena uzalishaji wa zana zake za nyuklia.